Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Naitwa Boniface William Mwakabanje, mwenyekiti wa jimbo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu mwandishi wa habari, nikushukuru kwa kufika hapa ili uweze kupata maelezo yangu kama mwenyekiti wa chama. Kwanza kabisa nina masikitiko makubwa sana hasa kwa kile ambacho kinaendelea katika mji wa Tunduma. Leo tumetoka polisi kwa ajili ya kumdhamini mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma ambaye toka juzi alikuwa yuko lock up. Lakini kilichonisikitisha sana ni kwamba mwenyekiti huyu amewekwa ndani kwa sababu ya eneo ambalo yeye ni diwani wa kata ya Makambini, lakini ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Alipata taarifa ya eneo lililoko kwenye kata yake ambalo limekusudiwa ujenzi wa stendi. Alipata taarifa kupitia wananchi kwamba kuna shughuli zinazoendelea pale za ujenzi. Alienda kushuhudia kama mwenyekiti, kuuliza, kujua, je, shughuli zinazoendelea ndo zile zilizokusudiwa kwa maana ya ujenzi wa stendi? Lakini alipofika pale kuuliza, aliambiwa pale shughuli zinazoendelea ni za ujenzi hasa kwa ajili ya kujenga shule nje na makusudio ya halmashauri. Sasa kinachonishangaza zaidi, wakati anaendelea kuuliza kilichojiri pale, walikuja jeshi la polisi, walimuuliza kilichomfanya afike pale, lakini wakamwamuru waende naye polisi kwa maana ya mahojiano zaidi. Lakini ndugu waandishi wa habari, ambacho kinanishtua mimi kama mwenyekiti wa chama, nimepata taarifa pale kwamba walienda viongozi wa Chama cha Mapinduzi na gari yao pale, na taarifa zilizopo ni kwamba aliyewaamuru wale wafanyakazi wa pale wakati wanaulizwa na mwenyekiti wanachokifanya pale, aliyewaamuru wapige simu polisi alikuwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kinachonishangaza zaidi mimi pia kama mwenyekiti wa chama kwamba alienda pale yeye kama mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa halmashauri, hakwenda kama kiongozi wa chama fulani. Lakini kitendo cha viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenda pale, wanawaagiza wafanyakazi wa pale wapige simu polisi, inanipa shida kidogo kwamba je, huu wakati ndio wakati ambao Mheshimiwa Rais amesema tufanye kazi, tusimame shughuli za siasa, lakini je, kimeruhusiwa Chama cha Mapinduzi wakati huu kufanya siasa, tusifanye shughuli za maendeleo? Na aliyebadilisha eneo lile kutoka kwenye vikao halali vya baraza la madiwani kwamba ujenzi wa pale uwe wa stendi kuja kwenye shule, hatuelewi ni nani aliyebadilisha matumizi haya kuwa shule kutoka kwenye stendi. Lakini pia ambacho nilikuwa nataka mjue, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba madiwani walioko kwenye mji wa Tunduma ndio wanaoijua Tunduma, ndio wenye kuplani shule zijengwe wapi na stendi zijengwe wapi, ya malengo. Lakini ninachotaka kukisema mimi kama mwenyekiti wa chama, wakati huu sio wakati wa kufanya siasa. Tumekubaliana tufanye shughuli za maendeleo, na kuanzia mbunge aliyoko kwenye jimbo hili na madiwani walioko kwenye jimbo hili, kasoro diwani mmoja kati ya madiwani 15, madiwani 14 wanatokana na chama cha Chadema. Lakini kupitia chama cha Chadema sio kwamba wanataka kufanya kazi za Chadema. Wao sio wasimamizi wa shughuli za chama. Msimamizi wa shughuli za chama ni mimi. Wao wanafanya kazi za serikali, wanafanya shughuli za maendeleo kwa wananchi wote bila kujalisha itikadi zao za vyama. Lakini kinachonishangaza, viongozi wenzangu wa chama cha siasa wa Chama cha Mapinduzi, nilifikiri wakati huu ni wakati wao kukaa kujiuliza ni kitu gani kilichopelekea wamepoteza kutokuwa na viongozi kwenye kata hizi. Wangejiuliza ni kitu gani kilichopelekea wao kupoteza sifa za kuwa na viongozi. Haukuwa wakati wa kujipanga kukwamisha halmashauri yetu ili iferi. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi eti wanasherehekea kwamba halmashauri imevunjwa. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu, hivi unasherekeaje halmashauri kuvunjwa? Wao wanaishi mji huu, Wamezaa watoto wako kwenye mji huu, wana mashamba mji huu, kila kitu kinachohusu maisha yao kiko kwenye mji huu, kinategemea halmashauri hiyo. Lakini leo taarifa nilizozipata, watu wa Chama cha Mapinduzi wakikaa vilabuni wameweka sherehe, wanasherehekea kwamba halmashauri imevunjwa. Hivi halmashauri kuvunjwa na wao faida yao iko wapi? Wanapata nini halmashauri kivunjwa? Ndugu waandishi wa habari, nilikuwa nataka kuwashauri wananchi wa mji wa Tunduma, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wanaletwa hapa kwa mujibu wa sheria, wanaletwa na rais, lakini mwisho wa siku watahamishwa, wataenda kufanya kazi mahala pengine. Sisi tunaoishi mji huu ndio wenye mji, ndio wenye uchungu na mji huu. Tunapaswa kufanya shughuli za maendeleo kwenye mji wetu ili tusonge mbele, sio kurudi nyuma. Hiki kinachofanywa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi ni kuuharibu mji wetu, hatutapata maendeleo. Mji huu tuna watoto, tunataka kufanya shughuli za maendeleo kwa faida ya vizazi vyetu, lakini hawa watu wanaokuja na kuondoka wanataka kutuharibia mji wetu. Na nataka niseme tu kwamba Wanatunduma hawakukosea kuchagua viongozi ambao wapo, hawakukosea kuwachagua madiwani hawa. Walichagua watu makini waliowaona kwamba watawatoa kwenye hatua hii na kwenda hatua nyingine.
Kwa majina anaitwa Timotheo Hezron Mamlima, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kanani, mahali ambapo tumekusudia kujenga stendi. Ilikuwa juzi tumefanya mkutano na wananchi wa kata ya Makambini, ambao makubaliano yetu na wananchi tumekubaliana kujenga stendi katika eneo lile. Lakini kinachonisikitisha sana ni kuona mtu anabadilisha matumizi ya eneo hata bila kuzungumza na wahusika wa mtaa ule. Wananchi wa kata yetu ya Makambini wanahitaji ujenzi wa stendi uendelee. Lakini hiki kinachoendelea, mtu anakuja mtu mmoja na kufanya maamuzi ya kutaka kujenga shule ya msingi ambayo sisi ambao ndio wenye watoto hatujalizia eneo lile kwenda kujenga shule. Hebu nimuombe mkuu wa wilaya, kama anaona kwake ni busara, aje afanye mkutano na wananchi wa kata ya Makambini, awasikilize wanasema nini, asifanye maamuzi anayoyataka yeye peke yake. Wananchi wanaoishi maeneo yale wanataka stendi, hawahitaji shule. Ni wahitaji wa shule sana, lakini eneo la shule sisi kama wenye viti wa serikali ya mtaa wa kata ya Makambini tumetafuta eneo liko pale chini na tumeshaandika barua za maombi zimekubalika, bado tukuchukua fedha na kumlipa mtu mwenye lile eneo. Kwa ni muombe mkuu wa wilaya kama anaona ni busara na kama kweli ana nia njema na wana Makambini, ni vizuri sana aje afanye mkutano, awaone wale watu wanahitaji nini. Asifanye maamuzi kana kwamba kile kitu atakifanyia kazi yeye. Sisi ndio wenye watoto, tunaliona kabisa lile eneo sio eneo rafiki kwa wanafunzi.
Kwa majina anaitwa Gabriel Company Mwashimanga. Namshangaa sana huyu mkuu wa wilaya. Kwa sisi kama wazazi tumekuwa tukijitolea sana mashuleni, lakini kumbe tunakuja kujifunza kwamba serikali inaonekana ina fedha. Mkuu wa wilaya ametuvunja moyo sana sisi kama wazazi, kwa sababu huwa tunachangia michango mashuleni, lakini leo amekwenda kumweka mtu anajenga shule pale bila kutushirikisha sisi wazazi. Tunaomba basi ni bora aje kuongea na sisi wazazi tujue nini ambacho tunakwenda kukifanya pale, kwa sababu anakwenda kujenga shule eneo ambalo limepangwa stendi na watu tayari wameshaanza kulipia maeneo ya vyumba eneo lile la stendi.
Kwa jina naitwa Isabela Mbugi. Kwa kweli mimi ni mkazi kata ya Makambini. Mimi kama mwanamke au mkazi wa kata ya Makambini nimesikitika sana. Viongozi wetu, madiwani, wenye viti, kila wanapotaka kufanya maendeleo, kwa kweli tunakuta wanawekwa ndani kwa mara kwa mara. Kwa kweli wananchi wa kata ya Makambini hatujapendezwa kabisa. Mpaka hapa tulipo saa hizi tunahitaji mheshimiwa mkurugenzi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tunahitaji mje mweke mkutano, msikilize wananchi wanataka nini, msikilize wananchi wanahitaji nini. Kwa kweli sisi azimio letu pale tunahitaji stendi. Kwa kweli tunahitaji, tunawaomba. Asanteni sana.
Naitwa Zakaria George Mbiopio, ni mkazi wa kata Makambini. Nafikiri nimesimama hapa mbele yenu ndugu waandishi wa habari. Ni juzi tulikuwa na mkutano tarehe 17. Tumefanya mkutano. Baada ya kufanya mkutano ule, tunaonekana tukatoa mapendekezo kama si wananchi Tupige kula, nani wangapi anataka kujenga stendi pale na wangapi wanataka ijenge shule. Lakini ndugu mwandishi wa habari, kimsingi kweli kula zilipiga kidemokrasia na tulipata kama watu 420 ambao walisema stendi ijengwe pale, lakini tukapata mtu mmoja ambaye alisema kwamba yeye anahitaji wa shule. Hatukudharau mawazo ya wananchi, lakini kiujumla watu wengi sana wanahitaji sasa lile eneo lijengwe stendi ya mabasi. Kwa kweli kama mkazi wa kata Makambini tunahitaji sana ujenzi wa kila ambacho madiwani wetu pamoja na viti wetu kilipitishwa kwenye vikao vya ODC pamoja na baraza la madiwani, ndicho ambacho kiliazimiwa, ambacho ni stendi inatakiwa ijenge pale. Lakini tunapokuja mkuu wa wilaya kwa kumwagiza mkurugenzi kwamba yeye anataka ajenge pale shule, kwa kweli si kama wananchi wa kata husika Makambini hatutaweza kabisa kushirikiana naye, hatuko tayari. Tunachohitaji, tunahitaji stendi ndiyo ipo kwa manufaa ya wengi, kwa sababu mazingira ya pale si rafiki sana kama si wananchi tunavyoangalia, kwa sababu si kwanza moja ni wazazi wa yale maeneo, tumejenga yale maeneo, lakini tuna uchungu ni pamoja kila ambacho kinaendelea kwa.
Jina langu naitwa Huruma Kibona. Ninashukuru kwa kunipa nafasi nizungumze juu ya hii na nitoe maoni. Maoni yangu kama mwananchi wa Makambini, maoni yangu ni kwamba katika sitofahamu ambayo inaendelea kati ya viongozi wa serikali na viongozi pia na mkuu wa wilaya, kama wananchi wanatupa shida kwa sababu lile eneo sisi wananchi tunahitaji vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Tunahitaji shule, tunahitaji stendi, lakini kwa wakati huu tunahitaji stendi sehemu ambapo tulipokuwa tumependekeza kama wananchi, tukawaambia viongozi wetu wakatuwakilishe, ni sehemu ile ambayo wenyewe wameshaanza kupiga mabati kwa sasa. Tumekuwa na wasiwasi sana kwa sababu kama wananchi tuliona sehemu ile ni sehemu nzuri sana kwa kuwa stendi, lakini sehemu ya kule chini ambayo viongozi wetu walienda wakasurvey na wakaangalia kwamba lile eneo watu watalipwa fidia na fidia hizo pesa wamesema kwamba zipo halmashauri. Tukaona ni vizuri sana watoto wetu wakasome sehemu ambayo imetulia na sehemu ambayo imekaa vizuri. Na ukizingatia kwa sasa mpaka sasa tunapozungumza matokeo yameshatoka ya darasa la 7. Shule zote ambazo zinazokuwa sehemu ambazo sio nzuri zimefanya vibaya. Kwa nini? Ni kwa sababu watoto wanakuwa na changamoto nyingi. Kwa saa hizi shule zenyewe ziko sehemu yenyewe imetulia, zinafanya vizuri kwa sababu ni sehemu ambazo zimetulia. Tunaomba kama sisi wazazi tuna uchungu sana nao watoto wetu. Hatutaki watoto wetu wakasome sehemu ile kwa sababu sisi ndio wenye watoto. Tunaomba mkuu wa wilaya, tunamshauri tu, yeye ni kama serikali na yuko kwa ajili ya kusimamia maendeleo pia, lakini tunaomba akubaliane na sisi kama wananchi kile tunachokihitaji na tufanye maendeleo kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia wana Makambini na Tanzania kwa ujumla. Nashukuru.